Huyu hapa anaitwa Engineer Kabenda na tupo na tumalizie dakika hizi hapa kwa sababu bwana Eric amechelewa na sababu za kuchelewa sasa sijui imekuwaje kuwaje mpaka anafika saa 11. Eric, mambo vipi brother? Kama ongelea kwenye mic hapo. Bwana, kwanza juzi nilikuona Mlimani City ukipokea tuzo kutoka kwa Mheshimiwa Jaji Kiongozi Mustafa Siari na Mheshimiwa Jaji Maruma. Au vipi wa Mahakama Kuu. Je, unaweza kutuelezea zaidi kuhusu hii tuzo uliopewa na Mahakama Kuu na tuione hiyo tuzo?
Tuzo hii hapa bwana.
Tuzo kwa wapi?
Tuzo hiyo hapo.
Naomba niishike kwa hisani, nishike bwana.
Tuonekane. Na mimi nishike mahakama hii hata siku Bwana John Toll. Onyeshe bwana mimi tuzo watu waone bwana. Tuzo hii hapa Media Meditation Center.
Mediation Center.
Mediation Center bwana Eric E Muzika. Au vipi bwana? Hongera sana.
Mukiza.
Mukiza nimesema. Au vipi bwana? Hii hapa tuzo yako bwana. Hii tuzo ilikuwaje kuwaje ndugu yangu mpaka ukakwa tuzo hiyo?
Okay. Hii tunzo imetolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania, kituo cha usuluhishi, kama kutambua mchango wa wataalamu wa utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala ya mahakama kupunguza msongamano wa kesi.
Ndio. Ongelea hapa mic hiyo. Yeah.
Kwa kutambua mchango wa wadau wanaosaidia mahakama kutatua migogoro nje ya mahakama ili kupunguza msongamano. Kwa hiyo tuzo hii imetolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania.
Okay.
Yeah.
Yeah, okay. Sawa. Na tuzo hii ina maana gani kwako binafsi na kitaaluma?
Okay, maana yake ni binafsi kwamba mimi kwanza inaniongezea motisha ya kuweza kuendelea kazi yangu ya kuelimisha watu umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa nje ya mahakama, na pia kuendelea kusaidia watu kutatua migogoro yao kwa kupoteza muda mwingi kwenda kukaa mahakamani, kupoteza gharama. Kwa hiyo inaniongezea motisha kuendelea kufanya kazi zaidi. Na kitaaluma ni kwamba pia imenipa moyo kwamba kazi ninayoifanya imetambulika katika ngazi ya taifa, kwa sababu kutambuliwa na Mahakama Kuu ya Tanzania ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo inaniongezea nguvu.
Msiri, mimi nimeipenda hii. Unajua mtu ambaye anaweza kutumia muda wake na nguvu yake na elimu yake kukusaidia kutatua matatizo bila kwenda mahakamani.
Yes.
Unajua unajua mahakama aisee, uoga ni process na inakula mkwanja mingi sana, usikutane na issue unaenda mahakamani.
Yeah.
Lakini pia umo ndani mahakama ikakutambua na kukuthamini, bwana wewe unawazuia watu kuja kwetu lakini uko poa sana, afu anakupa hadi tuzo.
Yeah.
Ah man, hiyo ni kitu kubwa sana.
Noma sana.
Yeah.
Sasa una mpango gani baadaye katika kukuza dhana ya usuluhishi wa migogoro nje na ndani ya mahakama?
Mpango wangu mkubwa ni kwamba ni kuendelea kushirikiana na taasisi za serikali pamoja na mahakama yenyewe, wadau mbalimbali wa kimataifa na wananchi kwa ujumla, kwa kutoa elimu zaidi faida za utatuzi wa migogoro nje ya mahakama ni zipi, wananchi waweze kuelewa na waweze kutumia huduma hizo kuliko kupoteza muda mahakamani.
Okay.
Yeah.
Umeelewa hiyo bwana Peace?
Msiri, huyu mshua inabidi tuwe naye huyu. Tumtafutie muda.
Mbona ashapita? Turudi tena, si ndio?
Turudi tena, unajua hii jambo kubwa sana hili.
Sasa yeye ndio muda wake sasa kala.
Kala muda wake bwana.
Umeona kala muda wake na anajua kabisa muda ni saa ngapi.
Hii ni nzuri sana.
Kala kabisa muda wake au vipi bana?
Nafikiri pia nani huku, nafikiri hii pia inahusu sana watu wa vijijini, sehemu mbalimbali ambazo mara nyingi kufikia mambo ya mahakama ni changamoto sana. Nafikiri hii elimu kwao, unatumia njia gani kuwafikia hawa watu? Maana huko mjini.
Yeah, kwa tunatumia njia za social media zetu za taasisi. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa ESS Creative and Legal Foundation. Ni taasisi ambayo imethibitishwa kwa ajili ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala.
Okay.
Kwa hiyo tuna website yetu, tuna hizo mawasiliano na simu, kutoa elimu, wengine wanatupigia simu, tuna washauri wakiwa huko mbali, ila ambao wako Dar es Salaam hapa hapa wanatufikia ofisini.
Okay. Okay.
Wengine wana mashauri yao yako ndani ya mahakama, kesi zinaendelea na nyingine ziko nje. Zile zinazoendelea muda wowote. Sasa hivi sheria imefanyiwa mabadiliko kwamba kesi yoyote ambayo iko mahakamani kabla haijaanza kusikiliza inaweza kwenda kuna kufuata utatuzi wa migogoro nje ya mahakama.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao tumethibitishwa na mimi ni mmoja wapo, na Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na Mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo ukija kuniambia kesi yako iko 1 2 3 mahakamani unataka imalizike, yeye anaitoa, nina mamlaka hayo kisheria.
Naweza ukaichomoa. Safi, safi, safi.
Tukazungumza nje ya mahakama, tukimaliza tukielewana, basi mimi nitaitaarifu mahakama kwamba kesi hii imemaliza, basi mahakama itaifuta ile kesi na yale tulikuwa tumekubaliana settlement ile, yani hati ya maelewano ndio itatumika kama hukumu. Mheshimiwa jaji au hakimu atatamka ile ndio hukumu, lakini ni hukumu ambayo tumetengeneza sisi wenyewe nje ya mahakama na itakuwa rahisi kutekelezeka.
Okay. Okay. Sisi wenyewe. That's very good.
Lakini zile za kimahakama Ngumu kutekeleza, sababu ameamua mtu wa tatu, jaji au hakimu, pengine hujalizika, watu wanakata rufaa na mahakama nyingine, mnakuwa mmalizi shughuli.
That's very good. Kwa Yes.
Okay, labda kulingana na time yetu tuna dakika kama 3 za ku sign out. Cha mwisho, je, una ujumbe gani kwa umma kuhusu masuala ya usuluhishi?
Ujumbe wangu kwa umma ni kwamba watu watumie njia mbadala kwa utatuzi wa migogoro nje ya mahakama. Maswala ya kwenda mahakamani, maswala ya kupoteza muda huko, ya kugombana, ugomvi unaendelea, yameshapitwa na wakati. Haki ina njia nyingi ya kuifikia. Unaweza ukaifikia kwa njia ya mahakama, hiyo tunaita litigation, na pia tunaweza ukaifikia kwa njia ya usuluhishi, tunaita mediation. Cha msingi ulizike nini ambacho wewe unakihitaji. Tutaangalia interest zako ni zipi, basi tutapata haki na haki yako utakao umeipata. Kwa mfano, dhima ya mwaka huu katika tunzo hili ilikuwa ni kuangalia upya mila na ubunifu katika usuluhishi na kuimarisha mfumo wa haki ya madai Tanzania. Kwa hiyo tutaangalia mila zetu na desturi ambazo zamani zilikuwa zinatumika na wababu kabla ya mambo ya sheria kuja kutatua migogoro, na wapi kuna shida tutaboresha, na ubunifu, njia mpya za kuweza kutatua migogoro kwa njia mbadala kwa kutumia teknolojia na njia mbalimbali ili tuweze kuboresha mfumo wa haki madai, Civil Procedure Code.
Yes. Nice.
Basi asante sana Bwana Eric. Nadhani kama brand manager hapo Peace is the President wa Msiri na Wana, kusema kwamba tunahitaji tupate muda mwingi na mzuri zaidi wa kuongea na wewe na kwa sababu sijui na wewe ni mwana Simba, basi bwana, na umechelewa, na tulikuwa na engineer
Yeah. Sawa sawa. Hapana.
Yeah.
Kabenda, tulikuwa na Eric ingawa kachelewa, tulikuwa na Mchina mweusi. Bwana, mimi niseme asante sana kwa kufika, au vipi?
Yes, sir.
Msiri na Wana ndio amefikia tamati.
Yes, sir.
Leo tumepata madini mengi chana.
Sana katika show za Msiri na Wana leo ya mwaka huu, leo ni show kali sana. Leo nimepata madini sana.
Sawa, muda wote ninapatikana, mkinialika nitakaribia.
Nitakualika mkuu, inabidi uje tena.
Basi haina shida Eric. Eric haina shida, karibu sana.
Sasa.
Bwana, mimi naitwa Msiri Brain.
Mimi naitwa Raisi Peace, the president.
Kuna haja ya kuongeza lolote?
Bwana.
DJ Mtambo, njoo salimie basi raia tu sign out. Au basi haina noma, tulikuwa na DJ Mtambo hapa. Tuchekiane wiki ijayo. Mimi naitwa Msiri, ni follow Instagram @msiri na wana au msiri_brain tz, Facebook, Twitter and TikTok Msiri. Shout out sana kwako ambao umesikiliza show ya Wana, maskani ya Wana. Big shout out pia kwa viongozi wetu wote, serikali au vipi? Big shout out kwa wanetu wote wako Dodoma. Big shout out sana kwa viongozi wetu wote wa serikali, wa vyama tofauti, kuhakikisha tunapambana kwa pamoja kuiweka Tanzania to the map, au vipi? Msiri na Wana baby, msamiati hapa nakwambia alhamdulillah, na sisi tunasema alhamdulillah kwa kumaliza show. I'm out.
Ndaga. Ugomenye.
Gachi B.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kwa kila kitu tunashukuru.